Ili uwe na amani. Naposema kumjua Mungu, kwanza neno kujua mtu fulani au kukijua kitu fulani ni hali ya kuweza kulitambua au kumjua mtu huyu na kuweza kumwelezea kwa kutambua jinsi alivyo, kitu gani anapenda, kitu gani hakipendi, kitu gani anakifurahia, kitu gani hafurahii, kitu gani anataka ukifanye, kitu gani hataki ukifanye. Hasa naposema kumjua Mungu, ninamaanisha kujua yale mambo ambayo Mungu anataka sisi watu wake tuyafanye na yale ambayo hataki tuyafanye. Kuna watu wengi kanisani wameokoka, lakini bado hawajamjua Mungu, lakini bado kuna vitu vya Mungu hawavijui. Ndio maana kuna mahali wanakwama, ndio maana kuna mahali wanaenda kwa shida. Mwingine hajui kwamba Mungu anahitaji ufanye kitu fulani, anahitaji utoe zaka. Mungu mtu hajui, ndio maana mwingine haoni. Sasa umjue Mungu kitu gani anataka ukifanye na kitu gani hataki ufanye. Ukishajua haya utakuwa unaenda vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mjue Mungu sana ili uwe na amani. Ukishamjua Mungu kuna jambo ndani yako litaongezeka, na kuna vitu ambavyo wewe unayemjua Mungu utavifanya, lakini asiyemjua Mungu atabaki anakushangaa, atakuona wewe kama vile ni mshamba fulani hivi, kama wewe umepitwa na wakati fulani hivi. Ukimjua Mungu kuna vitu utavifanya. Mfano, ukimjua Mungu wewe ni wa kiume, unaweza ukaja hapa ukadeki kanisa zima hili, lakini mtu mwingine asiyemjua Mungu atasema huyu mbona ameacha kazi zake, ameacha mambo yake, amekuja kudeki. Hamjui Mungu, lakini anayemjua Mungu ni mnyenyekevu, anasikiliza maelekezo ambayo Mungu anayatoa, anasikiliza mambo ambayo Mungu anataka huyo mtu afanye. Sasa kama haujamjua Mungu utakuwa ni mtu wa kubakia pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimjua Mungu unakuwa na amani. Ndio maana unaweza ukasimama kufanya jambo fulani, unaweza ukasimama kuhudumu ukiwa na amani, hata kama wenzako watakushangaa, wanafunzi wenzako watakuona aise, huyu mbona kama ni mshamba hivi. Hata kama kwenye familia watakukataa, lakini kwa sababu unamjua Mungu hawatakusumbua kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukimjua Mungu amani yake inaongezeka. Ukimjua Mungu kuna vitu ndani yako vinaongezeka. Haleluya. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Kuanzia.